Kupitisha mswada wa bima ya afya ya NHIF inayopendekeza kila Mkenya kulipa kadri ya uwezo wake. Aidha, Ruto amehofu kuongezeka kwa utovu wa usalama hasa wa wizi wa mifugo kaunti ya Meru, akieleza kuwa serikali yake itafanya kila iwezalo kupambana na wezi hao.
Watu wengi wanauza ng'ombe, wanauza nini kwenda kulipia mambo ya hospitali. Tumekubaliana na wabunge, na wako hapa wabunge wetu, kwamba tunarudisha sheria ya NHIF bunge. Vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hiyo NHIF ilipwe kulingana na kiwango ya mapato ya mtu. Wale watu wa chini, mama mboga na wengine ambao hawana pesa ya kutosha, walipe chini. Niliwaambia wale wanalipa 500 watalipa shilingi 300. Si ndio tulikubaliana? Na mkapiga kura? Si nyinyi ndio wenye amri? Sasa wabunge mmesikia, my friends. Sasa mwende mbadilishe sheria, hawa watu walipe 300 na nyinyi muongeze malipo yenu iende juu. Hapa kweli mko na shida ya ukosefu ya usalama, si ni kweli? Hapa tuko na wizi ya ng'ombe, hapa tuko na ukora, watu wanauawa kiholela, mifugo inapotea. Na sio hapa peke yake. Sehemu nyingi ya Kenya, Lamu tuko na shida kama hiyo, North Rift tuko na shida kama hiyo, na ni kwa sababu ni shida ambayo imekolea, ni shida ambayo imekuwa hapa miaka 20, miaka 30. Lakini mimi nataka niwahakikishie, safari hii tayari kule North Rift mahali ndio walikuwa wajeuri sana, tumewakalia kuwakalia. Saa hizi mambo imeanza kubadilika, na nimesema hata kama itabidi tutumie jeshi kuhakikisha ya kwamba mali ya wananchi iko salama, hapo niko tayari kufanya, kwa sababu hatuwezi kuendelea kama taifa kama hatuna usalama wa kila mwananchi kushughulika na mambo ya kujenga.